إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunamtakia rehema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunawatakia radhi za Allah maswahaba wake na wote ambao wanafuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba mpaka siku ya Kiyama. Na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha. Katika kufadhilisha kwake amefadhilisha baadhi ya sehemu zikawa bora zaidi kuliko sehemu nyingine, na pia akafadhilisha nyakati, nyakati hizo zikawa ni bora zaidi kuliko nyakati nyingine. Miongoni mwa sehemu ambazo zimefadhilishwa kama tunavyofahamu ni Masjidil Haram, na pia amefadhilisha Masjidun Nabawi, msikiti ule, na pia amefadhilisha Masjidil Aqsa. Na katika zama ambazo zimefadhilishwa juu ya zama nyingine ni kama siku 10 za mfunguo tatu, ashara ayamin Dhulhijja, na amefadhilisha mwezi wa Ramadhani. Na katika kufadhilisha mwezi wa Ramadhani akafadhilisha Lailatu Alqadri, usiku wa cheo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anafanya atakayo, na pia amefadhilisha baadhi ya watu juu ya wengine, kama ambavyo mitume wamefadhilishwa juu ya wanadamu wengine, na pia wafuasi wa mitume wa mwanzo ni bora zaidi kuliko wafuasi wa mwisho. Haya ni katika maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya atakavyo. Na katika miongoni mwa zama ambazo zimefadhilishwa ni mwezi wa Ramadhani ambao ndio tuko ndani yake sasa hivi. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani na tuko katika nyakati ambazo ni zenye fadhila kubwa mno, nyakati ambazo Mtu akikoseshwa fadhila zake, basi amekoseshwa kheri kubwa sana, na atakayepata fadhila zake huyo mtu amepata fadhila nyingi sana. Miongoni mwa fadhila ambazo zimefadhilishwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, kama ambavyo anapokea Anasi radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hadha shahru ramadhana jaakum, huu hapa mwezi wa Ramadhani umekujieni. Tuftahu fihi abwabu aljanna, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo. Yani kufunguliwa milango ya pepo kwa maana amali zenye kuwaingiza watu peponi ni nyingi sana na nyepesi sana, zinalipwa ujira mkubwa sana, kiasi kwamba mtu akijipinda kidogo tu kuzifanya, basi huwa ameandikiwa pepo, huhukumiwa kwamba ataingia peponi. Watughlaqu fihi abwabu nar, si hivyo tu, bali pia hufungwa milango ya moto. Kufungwa milango ya moto maana yake sababu zenye kuwaingiza motoni watu zinakuwa zimedhibitiwa. Watusalsal fihi ashayatin, na hutiwa silsila minyororo mashaitani, ambao ndio sababu ya vishawishi vya kuwaingiza watu motoni, hufungwa hao mashaitani. Kwa hiyo ni nyakati muhimu mno ambazo muumini anapata fursa ya kufanya amali zake bila tashwishi ya aina yoyote. Miongoni mwa fadhila ambazo ni kubwa mno ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ni fadhlu awwali lailati fi siyami Ramadhan, fadhila au ubora wa usiku wa kwanza katika somo ya Ramadhani. Ana Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha kana awwalu lailati min shahri Ramadhan, itakapokuwa usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, sufidati shayatin, hufungwa minyororo mashaitani, wa maradatu jinni, na waliopindukia katika majini, katika maovu. Wa ghuliqati abwabu nar, hufungwa pia milango ya moto. Falam yuftahu minha babun, hakuna mlango unaoachwa wazi. Subhanallah, yani hahukumiwi mtu yoyote kuingia motoni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ataingia moto upi wakati milango yote imefungwa? Kutokana na wingi wa amali na wingi wa thawabu wanazozipata watu kwa kufanya amali chache, na kutokana na yale yaliyowekwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwamba sababu ya watu kuingia katika pepo. Miongoni mwa hayo, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inabainisha, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na katika riwaya ya Imamu Ahmad katika musnadi yake anasema wama taakhara, yani husamehewa madhambi yake yaliyopita na yajayo. Subhanallah. Man sama Ramadhan imanan, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na ameamini na sheria zake kwamba ndiye muweka sheria, na ameamini kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mjumbe mwenye kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuleta ujumbe, wahtisaban, na akaazimia akakusudia na kutaraji kwamba atapata ujira usio na shaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa madhambi yake yaliyopita, wa ma taakhar, na yajayo. Ndugu zanguni, hii ni fadhila kubwa. Uambiwe unasamehewa madhambi, uambiwe ukifanya jambo fulani ni sababu ya kufutiwa madhambi, tena jambo hilo linakuja kwa muda mfupi tu. Hili ni jambo zito na ni fadhila iliyokuwa kubwa ambayo yatakiwa sisi tuiendee kwa hirs, pupa ya hali ya juu. Kwa hiyo hufungwa milango ya pepo ya moto, falam yuftahu minha babu, hakuna mlango hata mmoja ambao unaachwa wazi. Wafutihat abwabul janna, na hufunguliwa milango ya pepo. Falam yughlaq minha babun, hakuna mlango unaofungwa katika milango ya pepo. Milango 8 ya pepo hufunguliwa ikaachwa wazi ili watu waingie kwa wingi, kwa maana amali zenye kuwaingiza watu peponi ni nyingi mno, na milango yote 7 ya Jahannam hufungwa, kiasi kwamba mtu ni ngumu sana kuhukumiwa kuingia motoni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wayunadi munadi kula laila, na analingania mlinganiaji kila usiku akisema, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kuitafuta kheri, kheri ndio hiyo ielekee. Mwenye kuitafuta kheri, mwenye kuitaka kheri, kheri ndiyo hiyo. Wa ya baghi ya shari aqsir, na wewe mtu wa shari, wewe hebu komeka sasa. Huu ni wakati mzuri, ni wakati muhimu sana wa kuchuma thawabu, achana na mambo ya shari. Na kama tunavyoshuhudia wote ndugu zanguni, kwa nini shari ziendelee wakati vyenye kusababisha shari hizo vinakuwa vimedhibitiwa? Mashaitani na majini wenye kushawishi watu hudhibitiwa, na hili linadhihirika hata katika mujitamaa, maisha ya watu na mkusanyiko wa watu. Waona kabisa watu waovu wanaona haya hata kufanya maovu yao. Hata vilabu vya pombe vinafungwa baadhi ya sehemu, watu hawafungui mchana, pengine hata usiku. Watu wanasikia haya, watu wanaona haya kufanya maovu. Ule ushawishi unapungua kutokana na kwamba mashaitani wanakuwa wamefungwa. Wa lillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla yawm, na ana Allah subhanahu wa ta'ala anawaachilia watu kutokana na moto, kwa maana anawaachia huru wale waliokuwa wamehukumiwa kwenda motoni, Basi Allah subhanahu wa ta'ala anawafutia hukumu ile kila usiku kuanzia usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani kwa kujihusisha kwao na ibada. Itakapokuwa usiku wa kwanza tu mtu amesimama, kama ambavyo tukishapata habari za mwezi kwamba kesho tunaanza kufunga, usiku ule wa kwanza watu wasiosimama qiyamul layl au tarawih, wakaswali tarawih. Sasa huko kuachiliwa huru na moto kunaanzia usiku ule kwa yule ambaye ameonyesha nia yake na juhudi zake na kutaraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kulipa. Kuanzia usiku ule kufikia leo, watu wengi sana wamefutiwa hukumu ya kuingia motoni. Hiyo ni fadhila iliyokuwa kubwa, ndugu zanguni. Wadhalika kula laila, hayo ni kwa kila usiku yanafanyika. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, na kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakum shahru Ramadhan shahru mubarak, umekujieni mwezi wa Ramadhani, mwezi uliobarikiwa wenye baraka nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faradha Allahu alaykum siyamahu, amefaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kufunga au saumu zake, saumu ya mwezi wa Ramadhani. Tuftahu fihi abwabu aljanna, hufunguliwa katika mwezi huo milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabu aljahim, na hufungwa ndani ya mwezi huo milango ya jahannam. Watughallu fihi maraddatu shayatin, na hutiwa minyororo pingu, hutiwa pingu mashaitani wale wabaya na majini, hufungwa wakatiwa pingu na minyororo. Wa fihi lailatu, na katika usiku huo kuna katika mwezi huo kuna usiku khairun min alfi shahr, kuna usiku ambao ni bora ibada yake mtu akiifanya, iwe istighfar, iwe qiyam, kusali tarawih, iwe kusoma Qur'ani na amali nyingine. Kwa usiku huo ikiwa mtu atafanya ibada, anapata ibada iliyo kamili na iliyo bora ya alfi shahr, miezi 1000, miezi 1000. Man hurima khairuha faqad hurrim, yule ambaye atakoseshwa kheri zake ikawa hakubahatika kuzipata kheri hizo kwa uvivu, kwamba yeye hashiriki katika kufunga na kuswali na kuswali tarawih na kusoma Qur'ani, akakoseshwa hizo kheri, halafu siku ya Lailatul Qadri ikawa yeye amelala, hakuswali wala hakufanya ibada nyingine, basi mtu huyu atakuwa amekoseshwa kheri kubwa mno. Ni msimu ambao ukiukosa unakuwa umepata hasara kubwa sana. Jambo lingine katika fadhaili zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani kwamba asiyamu fi Ramadhani, kufunga katika mwezi wa Ramadhani, tuftahu lahu abwabu aljanna wa tughallaqu abwabu an-nar wa tusfadu shayatin. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema, kama tulivyoeleza hadithi ile mara ya kwanza, idha dakhala shahru Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha dakhala shahru Ramadhan futihat abwabu aljanna wa ghullikat abwabu jahim au jahannam wa sulsilati shayatin. Qala Al-Imamu Nawawi rahimahullah, Imamu Nawawi anasema wa amma qawluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema kwamba hufutihati abwabul janna wa ghuliqat abwabun nari wa sufidati shayatin. Faqala al-Qadhi Iyad rahimahullah yahtamilu annahu ala dhahirihi wa haqiqatihi, kwamba inawezekana kuwa ni kwa uwazi wake na uhakika wake kwamba kweli hufungwa milango, hufunguliwa milango ya pepo na hufungwa milango ya moto na hufungwa mashaitani. Inaweza kuwa ni hakika jambo hili au ni majazi. Na hili jambo kwa vyovyote itakavyokuwa, iwe ni hakika iwe ni majazi, lakini ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huondosha kila aina za vishawishi kwa muumini ili awe na fursa nzuri ya kufanya amali ambazo ameandikiwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu zanguni, shahru Ramadhani wa siyamuhu yukaffaru dhunub, mwezi wa Ramadhani na saumu zake ni sababu ya kufutiwa madhambi. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a wa ramadhanu ila ramadhana mukaffirati ma bainahuma idha jtubibat al-kaba'ir, kwamba swala tano, swala hadi swala, yani ukiswali asubuhi, ukiswali adhuhuri, kati ya asubuhi na adhuhuri, na kati ya dhuhuri na asiri, na kati ya asiri na magharibi, na kati ya magharibi na isha, kila kipindi katika hivyo hufutiwa mtu madhambi yale madogo. Atakapokuwa amejiepusha na madhambi makubwa, yale madhambi hufutwa madogo yale kwa ajili ya kule kuswali zile swala tano. Kama ni madhambi makubwa anatakiwa kufanya tauba, lakini madhambi madogo ambaye hukumu yake yanaitwa madhambi madogo hufutwa tu kwa kile kitendo cha mtu kutawadha na kuswali swala tano mpaka jioni. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigia mfano wa swala tano na mto unaopita mbele ya nyumba ya mmoja wenu, akasema kwamba mfano wa swala tano ni kama mfano wa mtu ambaye ana nyumba, mbele ya nyumba hiyo kuna mto unapita, halafu akaoga mara tano katika mto huo, kaoga asubuhi, kaoga mchana, kaoga muda wa saa 10, kaoga muda ule wa saa 12:30, na kaoga isha. Alipomaliza kuoga tu akaingia kulala. Je, mtu huyu atabaki na uchafu? Jibu, hapana. Ni sawa na swala tano. Halafu pia na jumaa mpaka jumaa, fadhila zinazopatikana siku ya Ijumaa mpaka siku ya Ijumaa nyingine inakuwa za kuwa sababu za mtu kufutiwa madhambi ya madogo yote kwa ajili ya swala hii ya Ijumaa. Ukaiswali na kutimiza shuruti zake, basi inakuwa sababu ya wewe kufutiwa madhambi mpaka Ijumaa nyingine, madhambi madogo. Wa Ramadhanu ila Ramadhana, na pia Ramadhani mpaka Ramadhani humtosha mtu kumfutia madhambi yote madogo pale ambapo mtu atakuwa anajiepusha na madhambi makubwa, madhambi makubwa ambayo sasa huu ndio wakati wake pia. Kama ulighafilika kufanya tauba wakati ule, wakati ya Ramadhani mpaka Ramadhani umeghafilika na kufanya tauba, Allah subhanahu wa ta'ala akakuhurumia akakufikisha katika mwezi huu, basi wakati huu ndio unatakiwa ufanye bidii kikweli kweli ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kutokana na madhambi yako, kwa sababu wakati huu Allah subhanahu wa ta'ala husamehe sana, husamehe sana.
bali huachilia watu wengi, akavunja akafuta ile hukumu ya moto kwamba watu hao wataingia motoni, akawafutia hukumu ile. Ni wakati ambao ni muhimu sana ndugu zanguni. Kwa hiyo tujipinde katika hizi ibada ambazo zimewekwa. Watu wasifananishe nyakati hizi na nyakati nyingine za miezi mingine. Utakapokuwa hujui thamani ya muda huu, itakuwa wewe umekosa thamani ya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi katika kufanya ibada kwa wingi, kufanya istighfari kwa wingi, kusoma Qur'ani kwa wingi, kusimama katika tarawih na kusimamisha swala tano kwa wakati na kwa jamaa, na kuzidisha katika sunna ambazo ni rawatib na nawafil, sunna za kablia na baadia, na sunna za witiri na qiyamu na duha na tarawehe na nyingine ili tusikose fursa hii. Kuna watu ambao hawasikii hisia, hawana hisia zozote kwamba sasa hivi tuko katika muda gani, ikawa anachukulia muda huu ni kama muda mwingine tu wa miezi mingine. Ni hasara ya hali ya juu ndugu zanguni. Kwa hiyo tunahusiwa sana tujitahidi katika ibada na tusiache fursa yoyote ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, ila tuwe tunautumia kwa kupata faida kubwa insha Allah. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ahibati fillahi, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu Waislamu, nakuhusieni tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nikianza kuihusia nafsi yangu na pia kukuhimizeni kufanya ibada kwa wingi, kujitahidi katika ibada ambazo zimehusishwa zaidi na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili iwe sababu ya sisi kupata yale yaliyoahidiwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wa min fadhaili Ramadhan wa khasaisihi, na katika fadhila za mwezi wa Ramadhani na mambo ambayo yamehusishwa ni baadhi ya ibada, ukizifanya ibada za sunna zinaandikwa faradhi. Kwa mfano al-umra, mtu atakayejaliwa kwenda kufanya umra, umra ni hija ndogo au ni hija ya sunna. Ukaenda kufanya umra katika mwezi wa Ramadhani, basi thawabu zake zinakuwa nyingi mno. Ana Ibn Abbas radhiallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umratu fi Ramadhan ta'dilu hijja. Mtu akifanya umra katika mwezi wa Ramadhani ni sawa na kwamba amefanya hija. Atakayebahatika kwenda kufanya umra katika mwezi wa Ramadhani anaandikiwa thawabu za haji, kwamba huyu ni amepata thawabu za hija iliyokuwa kamili, kwa yule ambaye atafadhilishwa kufanya ibada hiyo. Lakini haina maana kwamba ukishafanya hiyo umra basi uache hija, la, yatakiwa fahamu hivyo. Sio sawa na wale ambao walipokwenda kuhiji Maka waliswali swala nyingi katika msikiti wa Maka, na kwa vile ukiswali swala moja pale huandikiwa swala 1000. Yeye akakaa ndani ya wiki mbili tatu pale akaswali swala nyingi pale. Kwa hiyo kila swala moja akachukua ameandikiwa swala 1000. Sasa wiki nzima ni swala nyingi sana, ni thawabu nyingi sana. Sasa yeye aliporudi akaona hana haja ya kuswali sasa, kwa Kwa sababu zile thawabu alizopata au swala alizoandikiwa kule ni nyingi sana. Hata akikaa mwezi mzima hapa bila kuswali hapati hasara yoyote. Ni kulinganisha nususu za kisheria na akili, lazima utapotea. Yeye akaamua kuacha swala, anakaa akiwa watu wanakwenda kuswali, anawaangalia, anasema nendeni mkaswali nyinyi, hata mswali mwaka mzima hamnifikii, kwa sababu eti kakaa kule wiki 3, kila swala amepata thawabu, yani swala 1000. Huku ukiswali jamaa unaandikiwa 27, kule unaswali unapata 1000. Sasa akaona kuna haja gani ya kuswali kwa sasa hivi, acha nikae, hata nikikaa muda mrefu siandiki, yani swala zangu bado na nyingi sana. Wakati ambapo akikosa swala moja tu anakuwa kafiri, hata kama ametoka hija. Ni kufanya ibada bila ilmu ni hatari sana, ndugu zanguni. Wa min khasaisi shahru Ramadhan, katika mambo ambayo yamehusishwa na mwezi huu wa Ramadhan ni anzulul Qur'an, ni kwamba ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremka au imeteremshwa. Qala ta'ala, akasema Allah mtukufu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru Ramadhan, huo mwezi wa Ramadhan, alladhi unzila fihi al-Quran, ndio ambao imeshushwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, ambao ndio muongozo kwa ajili ya watu, wabayinati min alhuda, na kipambanuzi kutokana na uongofu. Hii Qur'ani imeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa maana ilikuwa katika Lauhul Mahfudh, ikashushwa kwa jumla yake kutoka katika Lauhul Mahfudh kwenda katika samai dunia, hapo katika mbingu hii tunayoiona juu yake huko. Baadaye ndio ikawa inashushwa kidogo kidogo hapa ardhini. Sasa kile kitendo cha kutolewa katika Lauhul Mahfudh kuletwa katika samaa dunia ndiyo ikawa sababu ya usiku huu kuwa usiku mkubwa sana, usiku wenye cheo kikubwa, ambao usiku huo ikiwa utakupitia ukiwa unafanya ibada ndani yake, ndio unaandikiwa ibada ya miezi 1000. Hiyo ibada unayoifanya wakati huo inaandikwa ibada iliyokamilika ambayo umeifanya miezi 1000, kama vile umepewa umri wa miaka 83 na miezi kadhaa ukifanya ibada iliyokamilika. Hii ni fadhila iliyokuwa kubwa, ndugu zanguni. Salafu salih, hao wema waliotangulia, pupa yao juu ya mwezi huu, lau wangetukuta sisi na hali zetu hizi tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, sidhani kwamba kuna mmoja angekubali kuswali hata swala moja na sisi au kushinda hata lisali moja na sisi, kwa sababu wao walikuwa na pupa ya hali ya juu. Hasan al-Basri rahimahullah akieleza alipoulizwa, yeye katika atba'u atabi'in, no, katika atba'u sahaba, katika tabi'in, yeye alikutana na maswahaba akasoma kwao, ndio akawauliza alikutana na wale waliokuwa na maswahaba ni atba'u tabi'in au tabi'u tabi'in, mfuasi wa wafuasi wa maswahaba. Hasan al-Basri yeye alipokuwa na hao wanafunzi wa maswahaba akiwauliza kwamba wawaeleze Hali ya hao wanafunzi wa Mtume ambao ndio maswahaba walikuwaje katika ibada zao na kule kupupia kwao akhera na kuipa nyongo dunia na kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwaje ukilinganisha na sisi? Akawajibu akawaambia, lau mngewaona nyinyi mngedhania ni wenda wazimu, ni watu ambao hawana akili, kwa jinsi walivyokuwa wanashikamana na ibada, hawashughulishwi na jambo lingine lolote zaidi ya ibada. Wanaitafuta riziki kwa muda mfupi. Akishapata mtu riziki tu ya siku hiyo, sio kwamba atang'ang'ana kwamba mpate ya wiki nzima, niwe na stoko ya mwezi mzima, kama ambavyo sisi twafanya, twapoteza muda mwingi katika kukimbizana na riziki mpaka tunashindwa na dhikrullah. Sasa wale hawakuwa hivyo, walikuwa kinyume chake. Akipata riziki ya siku hiyo, kama ni asubuhi, maana kawaida alikuwa akiamka asubuhi baada ya swala wanafanya dhikri, wanatoka wanakwenda kutafuta riziki, hawalali. Baada ya kupata riziki, mtu anarudi, akishaifikisha nyumbani kwake, anakwenda kumlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kubaki naye ili aweze kusoma. Wakawa wameshika dini kikweli kweli. Ndio walipoulizwa akasema, lau mngewaona mngewadhania kwamba ni wenda wazimu hawa, akili zao sio timamu, hawashughulishwi na dunia kama inavyotushughulisha sisi. Hiyo ni karne ya tatu, mwaka wa 300, kizazi cha tatu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau wangewaoneni nyinyi, basi wangewadhania nyinyi ni wanafiki. Hao ni watu wa kizazi cha tatu. Leo tuna karne ya ngapi? Miaka, tuna karne ya nne. No, tuna mwaka 400, ndio karne ya nne. Karne ya nne leo na miaka 42. Lau wangetuona sisi, sijui wangetuita nini, hasa katika mwezi wa Ramadhani kama huu ambao kutwa nzima yetu na saumu zetu twashinda katika mambo ya lahwi na lahwi, mambo ya upuuzi na mambo ya michezo. Mtu amefunga, basi yale yanayoshinda nayo, kama utabahatika kukaa katika mkusanyiko wa watu, huwezi kudhani kwamba kuna athari ya aina yoyote ya saumu kwa mtu huyo, kwa sababu kutwa nzima amefunga, lakini sikiliza maneno anayoyasema, angalia vitendo anavyovifanya, shinda nao, utawaona hawashughuliki hata na swala, lakini wamefunga, hawafungi, hawaswali. Kwa sababu mtu unashinda naye pale, unaondoka unakwenda kuswali, unamkuta pale pale hajaswali, yeye yuko kwenye shughuli zake tu, lakini ni Muislamu amefunga. Wewe wadhani wangetuona kama sisi watu kama hao wangetuita watu gani? Katika siku za kawaida tu, achilia mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, ni masikitiko makubwa, watu hawajui tuko katika msimu gani sasa hivi, wanalala tu na kufanya shughuli zao tu. Jioni amechoka, hawezi hata kwenda kusimama kuswali rakaa mbili za tarawih, pengine hata isha inamshinda. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa sana ndugu zanguni. Wa min fadhaili Ramadhan wa khasaisihi, na katika fadhila za mwezi wa Ramadhani na mambo yaliyohusishwa ambayo hayapatikani katika nyakati nyingine ila mwezi wa Ramadhani tu, Lailatul Qadri allati hiya khairu min alfi shahr, ni inapatikana Lailatul Qadri, huo usiku wa cheo unapatikana ndani ya mwezi huu, usiku ambao ni bora kuliko hiyo miezi alfu. Allah subhanahu wa ta'ala akisema katika kitabu chake, inna anzalnahu fi lailatul qadri, kwa hakika tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, Sasa kitu gani kitakujulisha wewe ni upi usiku wa cheo? Je, utapata kufahamu kupitia njia gani? Hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha akisema, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, huo usiku wa cheo huo ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni masiku mengi, ni miaka wanasema 83 sijui na miezi 6. Hiyo miezi 1000 inashindwa na usiku mmoja ikiwa mtu atajipinda katika ibada. Kwa hiyo anasema tatanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, ndani ya usiku huo hushuka malaika wengi sana, hushuka malaika wengi sana. Tatanazzalu, hukariri katika kushuka malaika wengi. Waruhu, sio malaika wale wengine tu, mpaka Jibril pia anashuka ndani ya usiku huo, biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao, min kulli amrin, kwa kila jambo ambalo limekadiriwa kufanyika ndani ya mwaka huo, ndani ya huu usiku huu, huo usiku wa Lailatul Qadri, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala hupitisha kadari ya mwaka mzima, ile mipango ya mwaka mzima itakayotendeka kuanzia siku hiyo ndio hupitishwa mambo yatakayotendeka, yatakayotokea, vifo, ajali, riziki na matukio mbalimbali. Kuna gharka, kuna mafuriko, kuna kuanguka miti, kuna mambo ambayo ni ya ajali ajali na mambo ya kheri pia yanapitishwa katika usiku huo. Mtu akibahatika akifanya ibada katika siku hiyo au usiku huo, ibada yake itakuwa ni bora zaidi kuliko ibada ya miezi 1000. Ndugu zanguni, miongoni mwa yaliyohusishwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ni swala ya tarawih ambayo tuko nayo, yaswaliwa baada ya swala ya Isha, swala ambayo watu wengi wanaona ni swala ya watu maalum. Leo nakwambia usihe tida haija. Subhanallah, wewe ni Muislamu ambayo imeshushwa kwa ajili yako, unasema huiwezi, unamwachia nani? Shughuli za kutwa nzima zinamshughulisha mtu mpaka jioni anakuwa amechoka, hawezi tena kufanya jambo lolote. Ndugu zangu, tujitahidi haya masiku machache, kama Allah alivyosema ayyaman ma'dudat, masiku machache mno. Leo tuko katika siku ya 11. Angalieni, tuko siku ya 11. Umefanya nini katika haya masiku 10 yaliyopita? Umesoma Qur'ani kiasi gani? Juzu ngapi? Umeswali suna ngapi? Umeswali tarawehe ngapi? Hebu jiulize. Halafu tumesema katika hadithi zilizopita kwamba mwenye kukoseshwa kheri za mwezi huu amekoseshwa kheri nyingi. Dalili ya kwamba umekosa, hebu angalia kuanzia ulipoanzia mpaka leo siku ya 11 umefanya mangapi? Kama hakuna, bado fursa ipo, tuna siku nyingi mbele. Jikaze kuanzia leo, uungane na ndugu zako Waislamu popote walipo, na ukiwa nyumbani kwako pia himiza watu wa nyumbani wasome Qur'ani na istighfari kwa wingi na ibada nyingine, ili udiriki yale ambayo hujayapata katika siku hizi za siku 10 zilizopita. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimi salah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.